Mahusiano. Je, unatamani kusikia ladha na utamu wa mahusiano yatakayodumu siku zote za maisha yako? Jina langu naitwa Lambert Bayana. Hapo ulipo nina uhakika ya kwamba umeshawahi kuingia kwenye mahusiano. Tena ni mahusiano haswa yaliyokuzamisha kwenye mahaba mazito, yaani kilindini ndani ya penzi thabiti. Ndiyo, wenda utaniambia hapana, sijawahi ingia kwenye mahusiano. Naelewa ya kwamba akili yako ilikuwa imekupeleka kwenye ile penzi lililokupiga kibuti chini ukalala kitandani kama upo ICU. Uliingia kichwa kichwa pasipo kutanguliza akili, mwisho wake kichwa kimepigwa na umepoteza ubora wa moyo wako. Kumbe sikuwa na maana ya mahusiano hayo, basi jikune kidogo kichwani, maana ulikuwa umefika mbali kwenye akili yako. Ni nini hasa mwanadamu anatafuta kwenye mahusiano? Kwa nini bado ni kitendawili kigumu sana ambacho wasomi kwa elimu zao wameshindwa kutegua hicho kitendawili? Mahusiano yana siri nzito sana ambayo yanahitaji jicho la ziada kuona na kuwa na utambuzi ambao hauhitaji elimu ya maprofesa. Maana kuna watu hawana elimu ya madaftari na wala hawajui kusoma, lakini wameweza kutegua baadhi ya vitu kwenye mahusiano. Je, ina maana gani kwetu? Aha. Dunia nzima ina shida sana na mtu atakayetoa ahadi ya kweli kuyatunza mahusiano. Thamani ya maisha haipo tena. Ule uzuri wa utu wa kale ambao Mungu alituumbia umetoweka. Hakuna anayesema turudi zamani ili tujenge mahusiano tena. Leo hii ni ngumu watu kuaminiana kiasi cha watu kutoa kauli kama kutenda wema ni ujinga sana. Mara utasikia hakuna tajiri ambaye hana ukatili. Usipende sana watu, maana hao hao watakuumiza na kukusaliti. Ukifuatilia hizi kauli utagundua kuwa zinatokea kwenye kinywa cha binadamu ambaye huenda kwa mahali aliumizwa na watu ambao alikuwa nao katika mahusiano, mwisho wake wakamwacha njia panda. Je, kama mwanadamu amefika hiyo hatua, ni kitu gani kinafuata kama si uovu na ukatili tena uliopita kiasi? Maana ukitafakari upati jibu kwamba binadamu anamuinukia binadamu mwingine kwa ubaya. Hivi huyu mahusiano ni mtu wa namna gani kiasi kwamba watu wenye nguvu duniani wanamsaka kwa gharama lakini hawampati? Anatumia pesa ngapi kumpata? Na je, anaweza kuitendea haki gharama yangu ile niliyotoa kwake? Kwa nini anaumiza vichwa vya wanandoa, wachumba, wanasiasa, wanauchumi, wanadini mbalimbali na jinsia zote duniani? Leo ninajibu sahihi ili usisumbuke kwenye mahusiano yako na mtu wa aina yoyote ile, hata awe kipenzi cha moyo. Hebu vuta pumzi kidogo, maana umeteseka mpaka umeenda kwa mganga ili umloge huyo mtu wako wa karibu. Nisimtaje jina, moyo utastuka ukadondoka na presha kwa vile kimoyo kinauma kwa ukweli huu. Natamani nianze kwa namna hii. Mahusiano yana maana nyingi kutokana na mtu mmoja mmoja anavyoyasoma mahusiano, lakini kila tafsiri imekosa ladha na mvuto wa kuwaweka watu pamoja kwenye meza moja kwa amani na upendo. Najua utakuwa na mfumo na majibu binafsi kwa habari hizi. Usiwe na haraka, kuna jibu sahihi hapa. Mtazamo wa kibinadamu juu ya mahusiano ni tofauti na mtazamo Mungu alionao juu yetu. Toka mwanzo mahusiano hayakuwa hivi tulivyonayo sisi leo. Tena kwa nyakati hizi za mwisho. Labda maandiko haya matakatifu yatakupa ufunguo kujua ni wapi unapaswa kuelekea. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 27, Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ukisoma haya maneno ni matamu sana zaidi ya asali, kama umeona mahusiano ndani yake. Ukipita kama unasoma gazeti huwezi elewa kitu, na ukimuuliza mtu ambaye anasomaga maandiko matakatifu sawa na msomaji wa story, utaishia kusema ame, pasipo mafunuo ya kukujenga kimahusiano tena katika ukamilifu wake. Mwanadamu anahitaji mahusiano kati yake na Mungu kwanza, kabla hajafungulia mlango na ukaribu na vitu vingine vyovyote. Yaani, kabla sijaona umuhimu wangu mimi na watu ninaowapenda, nimtangulize Mungu kwanza. Rejea andiko linasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, likiwa na maana unafananishwa na Mungu ndani yako. Jenga ukaribu naye ili usipoteze uhalisia wako. Wengi wamefeli mtihani wa mahusiano kwa kutoelewa mahusiano binafsi na Mungu aliye hai. Wanakimbilia kuwa na wapenzi, marafiki, familia, ndugu, jamaa na watu mbalimbali. Mwishowe wameishia katika wimbi kubwa sana la mateso na maumivu. Ulizaliwa peke yako na utakufa peke yako.
Ndio maana Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke tofauti, akifanya hivyo kama makusudi maalum, ili huyo mwanadamu amtafute Mungu na kumwangalia yeye peke yake. Utaniambia unamaanisha nini hapo? Adamu hakuumbwa pamoja na Hawa wakati sawa. Adamu alitangulia kisha Hawa akaja baadaye. Mungu alitanguliza hivyo akitufundisha kwamba mahusiano ya mtu binafsi yeye na Mungu kwanza ni ya thamani kubwa kuliko thamani ya dhahabu na almasi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kumbe Mungu aliona si vyema Adamu awe peke yake. Nimeipenda hii. Kijana alianza kumjua Mungu na kujenga mahusiano naye kabla hata hajamjua Hawa. Alikuwa hana stress za maisha wala mapenzi na kumuomba Mungu apate mtu wa kujenga mahusiano naye. Je, umejifunza kitu gani kwenye hizi nyaraka? Ungependa kusikia zaidi kuhusu kusikiliza part 2 kupitia channel ya Lambert Bayana TV. Mungu akubariki sana.